Yes, karibu sana msikilizaji, karibu tuungane pamoja katika siku njema ya leo, siku ya kipekee. Karibu tuyasikie mengi hapa. Tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Tupo na mkasa mzuri wa ndugu yetu anaitwa Jonathan katika msimu huu, na tuliishia siku ya juzi. Siku ya juzi, yes, maana jana jamani, jana si tulienda kupiga kura. Ehe, kwa jana tulikuwa na mapumziko kidogo kwa zoezi muhimu sana la taifa letu. Ndio basi leo tunaendelea mbele zaidi katika ripoti ya leo. Karibu sana popote pale ulipo, tuungane pamoja. Tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanaileta kwetu, nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mimi naitwa Veronica Frank. Mimi huwa pamoja nawe kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Na hapa tunazungumza maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunayasikiliza na tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndio, anaitwa Jonathan, anatueleza haya ambayo amepitia kwenye safari yake ya maisha. Jonathan anasema hii ni safari yangu mimi, nayakumbuka haya katika safari yangu, nazikumbuka nyakati ngumu katika maisha yangu. Mimi kwenye eneo la mahusiano nilishamaliza, maana hatua ya kukutana na mwanamke ambaye ni sahihi na ukaona ndio chaguzi la moyo wako na kuchukua hatua kwenda kujitambulisha kwao, na sio tu unamvisha pete tu alafu unamwacha. Unasema huyu ni wa kwangu mpaka mwisho. Ukachukua hatua na mkafunga ndoa, mkawa mke na mume. Ina maana hilo eneo, kwenye eneo la mahusiano mimi nilishapata mwenza. Kuna mambo mengine ya kuhangaika nayo, lakini sio mambo ya mahusiano. Lakini nikwambie jambo hili kwangu limekuwa na maumivu sana. Kila nilichokuwa nakifanya zaidi zaidi kilikuja kwa upande wangu na kuwa majeraha kwangu. Ndio kazi ambayo nilikuwa nikiifanya, hii sehemu ambayo tulikuwa tukifanya kibarua chetu ambacho ndo tumaini langu, naweza nikasema kama kijana, mahali ambako nimewekeza akili nyingi, nimewekeza nguvu nyingi. Tulipita kwenye kipindi kigumu sana. Kila mahali tunapotaka kuchomoka tunakamatwa, yani vizuizi ni vingi. Hakika niliamini kuna mkono wa mtu sio bure. Na hata mpenzi wangu, yani mke wangu, alinisihi sana na kuniambia nipe talaka yangu. Bado mimi nilizidi kushikilia na nikisema sitakupa talaka hata ufanye nini. Kwa hiyo nilikataa kutoa talaka ya mke wangu. Jonathan anasema mimi sikutaka tena kuendelea kukaa kule mkoani kwa sababu mambo yangu yaliyumba sana. Mambo yangu yaliyumba kweli kweli. Kwa hiyo ilibidi nije Dar es Salaam, mahali ambako sasa kuna ndugu zangu huko wapo. Kwa hiyo nije. Kwa hiyo mimi ilibidi nifikie nyumbani kwetu. Bwana jua changamoto nazozipitia, na kuna muda wananiambia, Jonathan, kwa nini usiachilie mwanamke aende? Kwa sababu sasa utalazimisha Jonathan. Mtu ameshasema anataka talaka yake. Mtu ameshasema mapenzi kwako yaliisha. Kwa nini unang'ang'ania? Yaani unataka kung'ang'ania arudi aje awe wa kwako, au unang'ang'ania unataka kumkomoa? Yaani ina maana nikikataa kutoa talaka si ndo atataabika? Yaani mimi kama kusudi lake aniache mimi akaolewe na mwanaume mwingine, wakaoane tu, lakini mimi talaka sitoi. Jonathan anasema nayakumbuka haya kwenye maisha yangu. Ni kweli niligoma kutoa talaka. Nakumbuka tangu nimekuja huku Dar es Salaam, nilikaa mwezi wa kwanza, nilikaa mwezi wa pili, mambo yakawa ni magumu sana, lakini lazima nipambane. Nina wazo la kibiashara nilipata, kwa sababu lazima maisha yaendelee. Nikasema nianze kulifanyia kazi ili wazo la biashara. Nikawa tu nangoja hapa nipate tu pesa ili nifanye hiyo shughuli. Maana kule na mshikaji wangu mambo kule yalishaharibika, si jambo tena. Jonathan anasema nakumbuka siku moja Niko kwenye michakato ya kupambana ili niweze kufungua ofisi yangu hiyo mpya na kuruhusu maisha mengine yaendelee ya kujitafuta. Nilipigiwa simu na mshikaji wangu. Mshikaji wangu ambaye tulikuwa naye kule mkoani, ambako mimi sasa nilimwacha yeye kule, akasema mimi siwezi kupoteza hiki kitu changu, lazima nipambane. Kwa hiyo yeye alibaki kule. Sasa tulizungumza mimi pamoja na yeye, aliponipigia akaniambia, Jonathan vipi? Nikamwambia niko poa. Vipi ule mchakato wako unasema? Nikamwambia niko tu hapa, bado kuna vitu sijaweka sawa, bado napambana. Akasema, bwana wewe hivi unajua mke wako kaolewa? Nikamwambia mke wangu kaolewa? Unamaanisha nini? Akasema yaani Jonathan, nikwambie, tulia kwanza, subiri kwanza. Jonathan anasema mshikaji alikata simu, nilihisi kama kushangaa, yani wameoana vipi na kati mimi sijatoa talaka. Mimi sijatoa talaka. Alafu hiyo ndoa itangazwa wapi? Yani hiyo ndoa imefungwa wapi? Yani imefungwaje? Kwa mfano huyu ni mke wa mtu bado. Mimi sijaachilia kusema kwamba ataenda mahali akaanze maisha yake mapya. Mimi sijampa talaka. Hiyo ndoa juu ya ndoa inafungwa wapi? Ushawahi kuona wapi hiyo ndoa juu ya ndoa inafungwa? Jonathan anasema mshikaji namrudia, nampigia, nampigia, akawa hapokei, akanirudia kunipigia, akaniambia wewe Jonathan, hivi unajua mwanamke wako kafunga ndoa? Nikamwambia acha habari zako wewe. Nani anaweza akamfungisha ndoa au akafungisha ndoa ya namna hiyo? Wapi mke wa mtu anaweza akaolewa? Akasema wewe ndio unaohisi talaka usikuti ishatoka. Nikamwambia talaka inatokaje? Mimi sijatoa talaka. Tumeshahangaika kwa mara ngapi, na mimi nilisema msimamo wangu mimi sitoi talaka. Na ni kweli mimi niliitwa huko kwamba mwenzako anasema 1 2 3. Mimi nikasema mimi sijaridhia. Mimi sijaridhia kutoa talaka. Sasa nitalazimishwa kutoa talaka. Kwa nini? Niambie bado nampenda mke wangu. Nampenda mke wangu na nataka niishi naye. Mtapewa muda. Mwanamke anasema mimi hapana. Muda wa nini? Mimi hapana. Nataka talaka yangu. Mimi nataka talaka yangu. Unajua sheria ziko na haki na usawa pia. Wewe hapo umeamua tu unataka kumwacha tu mwenzio, wa mwanaume hana maana. Ukienda kule unataka talaka, ndio vitaangaliwa vigezo na wewe utaulizwa pia. Ndoa si mlifunga nyinyi kwa maridhiano yenu wawili? Haya, na ndoa inapovunjwa pia si inavunjwa kwa maridhiano ya nyinyi wote wawili bwana. Mimi kulingana na maisha ambayo tunaishi kwa migogoro yetu bwana, mimi naona bora tufanyaje? Tuachane. Mimi nilikataa. Huyu mwanamke tumeshahangaika huko makanisani. Huyu mwanamke nishaita ndugu zangu. Huyu mwanamke nilishafanya kila kitu. Kwa hiyo mimi nasema mimi hapana, mimi sitoi talaka. Mshikaji ananiambia, wewe unakumbuka Jonathan nilikwambia usicheze na pesa wewe? Basi kama utabaki unasema ndoa ndoa juu ya ndoa, ndoa ndoa ishafungwa. Nageuka nageuka nageuka, nathibitisha kweli mke wangu kafunga ndoa. Amefungishwa ndoa wapi? Mjini bwana kuna mambo mengi sana. Wako watu nakwambia, wako ambao wana nafasi wamepewa kwa ajili ya kusimamia vitu vifanyike kwa haki. Nataka nikwambie pesa ina nguvu sana. Watu wana uwezo wa kubadilisha vitu vikawa kinyume nyume. Wewe umesimama hapo umeshipaza shingo na kusema mimi nakwambia ndoa haivunjwi, ndoa haivunjwi, ndoa haivunjwi. Unaambiwa ndoa na imefungwa. Mimi ndicho kuja kuthibitisha ni picha. Nilimtafuta yule mwanamke. Jonathan anasema nilimuuliza yule mwanamke, hiyo ndoa umefunga ni batili. Hakuna ndoa kama hiyo. Hivyo ni kujidanganya nafsi yako. Ndoa mimi na wewe tulishafunga. Akaniambia kalage bao. Sasa hivi mimi nazungumza na wewe, sasa hivi mimi niko honeymoon. Hivi ndivyo mwanamke huyu alivyonijibu haya majibu. Nilishirikisha familia yangu, wakaniambia mwache aolewe. Yaani ni simple tu, mwache aolewe, huwezi kulazimisha. Jonathan, huwezi lazimisha. Hii ndio sentensi ambayo walibaki wakiniambia siwezi lazimisha, so kama ameolewa ni mwache aende. Maisha ameyachagua, mwache aende. Haja Kuna vitu alitarajia kwako hajavipata. Kubali. Kubali, kuna huyu ambaye amempata ataenda kumtimizia. Alihitaji maisha mazuri, akae kwenye nyumba nzuri. Wewe unawaza ujenge nyumba ya chini, mwenzako kumbe ana ndoto ya kuishi kwa nyumba ya ghorofa 3. Wewe unawaza utamnunulia gari ndogo, yeye anawaza amiliki gari ya milioni 200 na zaidi. Hauwezi kumtimizia, mwache aende. Ina maana mimi ndoa mpaka inafikia hii stage ni vitu. Yaani vitu hivi vitu ndivyo ambavyo vimemfanya mke wangu anione mimi sina thamani. Na maana vitu ambavyo vinatokana na uchumi, kumiliki vitu vikubwa, kutawala, kuwa na vitu vya maana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Jonathan. Ndio. Nakushukuru sana msikilizaji. Time nayo tunazungumza kuhusu maisha msikilizaji. Maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Sasa Jonathan anasema taarifa hii, uthibitisho huu ilikuwa imeshatokea. Ulishawahi kusikia mtu unamwombea mabaya ex wako, eh? Mtu aliyekuumiza, mtu aliyekupitisha kwenye moto, ukasema yani kwa hiki alichonifanyia mimi nakwambia Mungu na amlaani. Ulishawahi kuumizwa kwa kiwango hicho, atakukuta unakiri maneno ambayo makali sana, yani alichonitendea mimi hiki kitu Mungu atamlipia. Moyo uliojeruhika unaweza ukatamka sentensi yoyote, lakini kuona kwamba Mungu ana nafasi ya kumlipizia ubaya yule mtu. Ndio maombi ambayo niliyaomba mimi. Ndio maombi ambayo niliyaomba mimi. Ndugu zangu waliniambia, wewe sio wa kwanza kukutwa na situation kama hiyo. Watu wanaachwa na bado wanaachwa na watu wanaowapenda. Wewe umeachwa na mwanamke ambaye bado moyo wako unampenda, lakini ameamua kwenda kwa mwingine, na huwezi ukajua kwa nini imetokea hivyo. Mwanzo wenu Mungu na aliujua kwamba nyinyi mtaenda mnapendana, I love you baby, I love you baby, baby I miss you baby, baby you are my baby, baby, kwamba hizi baby zitaenda zitafika wapi? Mwisho wenu Mungu aliujua kwamba sio kifo kitawatenganisha, ila kuna mwisho penzi la moja litapoa na litaisha, na hapo ndipo utakuwa mwanzo wa nyinyi sasa kila mmoja kuendelea na maisha yake. Kubali na endelea na maisha. Namkumbuka mshikaji wangu alifunga safari akaja mpaka huku Dar es Salaam. Aliniambia, nikwambie mshikaji, wanawake wako wengi sana nikwambie, afu pisi za ukweli, yani afu warembo wazuri, afu wenye heshima, afu wasomi. Nikwambie, tutafute hela. Tutafute hela. Yani ukibaki hapo umejinamia tu, yani kwamba mimi nimeachwa, mwanamke wangu kabebwa na mwanaume mwenye uwezo, ana pesa, mwanaume kamlaghai mke wangu, utabaki kusema amemlaghai, amemlaghai. Binadamu tuko hivyo. Utamlaumu yule mwanamke usiku, mchana, jioni, lakini kwa sehemu yake amefanya kwenye maisha yako. Yeye kama yeye binafsi alikuwa na ndoto zake, si ndio? Amekuja kwako hujazitimiza, amempata mtu wa kumtimizia ndoto zake, ameenda. Mwache aende, amekuzalia watoto wazuri. Nini ambacho unatakiwa kubaki nacho moyoni mwako ambacho kiwe funzo kwako? Tafuta hela, tafuta hela. Utabaki hapo unasema, nakwambia huyu ex wangu na afe, alaaniwe, agongwe na gari, yani apitiwe na tairi kichwani. Utatabiri, utasema, nakwambia mimi na hapa, nakwambia nikisemaga vinakuaga kweli, nakwambia nikiumia moyo wangu mimi, Mungu hatakubali moyo wangu uumie. Huyo mtu lazima atateseka sana, huyu atakuwa na, yani kesho yake itakuwa ni mbaya.
Ni maneno ya kujifariji, lakini kashaenda na hakuna mtu ambaye hataki maisha bora, na yeye anataka maisha bora. Maana amekwambia hataki maisha bora. Huyu atasema mimi sitaki, sitaki, sitaki. Ni vile tu hizo neema za maisha bora hazijamsogelea. Zikimsogelea akanusa test ya maisha bora, hawezi kataa. Mshikaji wangu akaniambia pesa ina nguvu. Mshikaji wangu, ungekuwa na uchumi, huyu mwanamke pengine asingeondoka. Angeondoka kwa sababu zingine, hizo zingekuwa hazina nguvu sana. Huyu mwanamke anataka maisha mazuri, mwache aende. Wewe bado kijana, una nafasi ya kupambana. Sio maneno mageni eh? Ni maneno ambayo tunayasikia hasa tukiwa tunapita katika situation ngumu kama hizi, ile ambayo tumeachwa afu bado na sisi tunatamani yale mahusiano yaendelee. Tunaambiwa sana. Ndugu zangu hawakuniacha. Tangu siku zile nimepata taarifa na yule mwanamke kunithibitishia na mimi kuthibitisha. Nikwambie pesa ina nguvu. Pesa inaweza ikavunja sheria, pesa inaweza ikapenya popote ikafanya jambo. Ichukue hiyo. Pesa inayo nguvu. Pesa sio kila kitu. Yaani pesa sio kila kitu. Kuna vitu huwezi kufanya. Lakini pesa ni jawabu la mambo mengi sana. Ana heri yule ambaye ana pesa kwa sababu ana majawabu ya mambo mengi. Lakini pesa sio kila kitu. Pesa haiwezi kununua uhai. Kuna maradhi ambayo mtu unaweza ukawa na pesa lakini anaweza akafika mwisho kwamba mwisho umefika yani. Mtu umeenda umejitibia kwa gharama, lakini kuna pale sasa hapa nimefika mwisho. Kama pesa ingekuwa inaweza kubadilisha ingebadilisha. Ina maana hata pesa uwezo wake imefika hapo mwisho. Na ndio maana sio kila kitu, lakini ni majawabu ya mambo mengi. Jonathan anasema basi niseme nini mimi rafiki yenu ambaye nimeamua kutoa simulizi hii ili mjifunze na nyinyi ndugu zangu. Nilitulia. Mshikaji aliondoka, alizidi kuwasiliana na mimi, akizidi kunitia moyo. Akasema sisi binadamu tunatofautiana sana. Sana. Najua mshikaji wangu tuko naye tunapambana sana. Na sio kwamba tunakosaga eti pesa, yani kwamba sisi kwamba tunakosa. Ni kweli kwamba tunaweza tukawa hatujanunua usafiri. Kwa mfano kama mimi binafsi nilikuwa sina gari. Unaona? Hata mshikaji pia alikuwa hana gari. Na ana mke wake. Mke wake yeye anafanya shughuli za ujasiriamali. Mke wake nani amesoma pia mke wake. Unaona binadamu tunavyotofautiana. Yaani kila mmoja anaweza kaa ndani yake ana kipaumbele chake. Unaona? Hata nilikuwa namwambia mshikaji, kwa unataka kusema hata mke wako pale alipo akija mwanaume mwenye pesa anaweza akamtoa mikononi mwako? Alikuwa ananiambia siwezi kujua, lakini watu tunatofautiana. Yeye furaha yake ni kuona familia yake inaendelea vizuri na tunachopata anatosheka. Lakini kuna watu ambao tunaishi hawezi kutosheka. Yaani kuna muda anajipa lazima nifike hapa. Asipofika ataangalia alternative nyingine kwa namna yoyote hakikisha anafika alipofika. Kwa hiyo mimi mke wangu yeye anaamini kwamba kuna kesho yetu tu nzuri, yani hiyo imani kubwa anayo kwangu. Sasa mkeo alipoteza imani, hana imani na wewe. Ulishamwahidi kuhusu gari, miaka imepita hujawahi kumnunulia. Amezaa mtoto wa kwanza hujawahi kumnunulia. Mpaka amekuja kupata mtoto wa pili. Ahadi zako tu kesho itakuwa nzuri, kesho ana hijao. Lakini mimi mke wangu ana matumaini. Unaona sasa watu tunatofautiana, wanawake wanatofautiana pia na vipaumbele walivyokuwa navyo, na hasa wanawake ambao ni wasomi. Mwanamke msomi mpaka amesoma na degree, ana masters, sio ana nini, kiwango chake cha elimu ina maana alichonacho, na yeye mwenyewe ana dream, ana vipaumbele vyake, anataka nini kwenye maisha yake. Unaona? Kwa hiyo usibaki ukaendelea kuhukumu. Yaani ndio vitu ambavyo mimi naambiwa ni relax. Yaani kuachwa kupo, hata kama mlifunga ndoa, kuachwa kupo, na penzi likifika mwisho usilazimishe. Ndio mimi naendelea kuambiwa, na ni kweli. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, ikapita miezi 8. Niambie, ni vile unataka ungoje taarifa mbaya ya ex wako? Unaweza ukawa unaamka saa 8 usiku kwa imani yako unaomba, yani kwa alichonitendea. Wengine wanaenda hadi kuroga. Yaani nataka huyo mtu asiwe na amani maisha yake yote. Na ni maneno ambayo pia mimi niliwahi kumtamkia. Nikamwambia na hautakaa na amani mpaka siku unaingia kaburini kwa hiki ulichonifanyia. Nakwambia Mungu na akulaani wewe, akulaani nakwambia, na huyo mwanaume nakwambia. Yani maneno hivi, utaamka usiku, utaenda utaroga, utafanyaje? Nataka nikwambie, kila siku nikiangalia picha za yule mwanamke, yani nikiangalia picha, nimetumiwa picha, maana sasa naangalia ex wangu ana hali gani? Raha ya kuachana, ex huko anakoenda, matarajio aliyokuwa nayo yawe tofauti na matarajio yake. Aende huko akute yule mwanaume alikuwa ameoa mke mwingine, alimdanganya, kumbe ni mke wa tatu. Picha linaanza. Aende pale, mke mdogo, mke mkubwa hajamkubali, waanze kupigana, wapelekane polisi. Unaona, unawaza aende pale aanze kuumwa, aumwe, afe. Unasema hey, aliniacha mimi, kiko wapi sasa hivi? Kiko wapi sasa? Sasa mimi kila ninapotazama picha ya mwanamke wangu, mke wangu, nataka nikwambiaje, yani amependeza huyu mwanamke. Yani sijui niseme nini. Yani anazidi kushine, yani anazidi kupendeza kila siku. Hizo ni picha tu. Nakumbuka ndugu yetu mmoja, mwanafamilia ambaye ninamheshimu sana, aliniambia, Jonathan, walifunga ndoa kwa namna yao walivyofunga ndoa, walijidanganya kwa mazingira yote, wakaamua kufanya walichofanya, kufanya geresha kwa mazingira yote, ile ndoa yako bado inatambulika. Nenda kavunje ndoa, nenda kavunje ndoa, waache na amani ya mioyo yao. Akaniambia mambo ya Mungu ni mambo ambayo pengine wakati mwingine unaweza ukapata tabu sana mtu kuyaelewa. Na ndio maana tunapaswa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu unamuona alikoenda, ina maana ana furaha. Unataka kujaji nini? Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Jonathan. Tunazungumza kuhusu maisha, msikilizaji, maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanaeleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Jonathan. Jonathan anasema nilisikiliza hayo mashauri, nimekuwa na maswali mengi sana sana, na nilizungumza na mtumishi wa Mungu ambaye ametufungisha ndoa, na hata katika hii migogoro pia naye ni mmoja ya watu ambao walijaribu sana kusuluhisha ndoa yetu sana, lakini ndio hivyo ikafika mwisho kwamba kila mtu ana maamuzi yake. Nilimuuliza kwa nini imekuwa hivi, unaona, akaniambia inaweza ikatokea ikawa hivyo. Unajua ndoa ni utayari, uhiari wa mtu, na wakati mwingine shetani yuko kazini. Ndoa nyingi zinakufa, zinaharibika, upendo unaisha, ni vipingamizi vya shetani, sababu shetani hapendi ndoa. Na pia huyo shetani anaweza kukuletea mtu ambaye kwa picha ukamwona huyo ndiye wa kwako, lakini na sio wa kwako. Kwa hiyo usiseme kama huyu wa kwako, lakini anayejua yeye ni Mungu mwenyewe. Kwa unachotakiwa kufanya wakati kwenye maisha, kukubaliana na mambo na kumwachia Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu ndivyo alivyoniambia, mwachie Mungu, kwa sababu aliona namna ambavyo tumepambana na huyu mama, tumepambana naye, imefika mwisho. Mimi nikamwambia huyu mtumishi wa Mungu, unajua mimi na mke wangu tulikuwa tunapendana sana mwanzo. Yaani tumependana, tumeanza mahusiano, tumeingia kwenye ndoa tunapendana. Hii issue imekuja kutokea hapa katikati. Ndio akasema huyo mtumishi wa Mungu, unajua ndoa ni vita, narudia tena. Ndoa ni vita sana. Hizi ndoa ni za kuombea sana. Kwa sababu kuna watu wako kwenye ndoa Ni kwa sababu tu yani walishafika hapo walipo. Lakini ukisema kama kila mmoja anapata nafasi, siku zirudi nyuma, hakuna mtu aliyekuwa naye. Lakini kuna mazingira watu wanaishi, wanasema basi sisi ngoja tu tuendelee na maisha, lakini upendo haupo tena. Yani zile feeling, zile hisia dhidi ya mwenzio hazipo tena. Kwa hiyo kama unatambua, unajua kabisa hizi ni vitu ambavyo vipo kwenye ndoa. Kuna muda unaweza ukafeel hivyo, ukaendelea kumwomba Mungu, ukaendelea kuombea ndoa yenu, mnaweza mkasurvive. Lakini kama kuna mtu kichwa chake kinawaka moto, ikifika tu nyakati anaona yani huyu mwanamke gani, kwanza mzee huyu amechoka kwanza, kwanza mimi siendani naye kwanza. Sababu zinakuwa nyingi kuliko kawaida. Unaanza kujiona unashindwa hata kumtambulisha mwenzio kwa watu wako. Lakini siku za mwanzo ulikuwa unaweza ukamtambulisha ukafeel proud kuwa naye, lakini baadaye hata useme mtambulishe mkeo, ehe, mama fulani huyo hapo, anasema amekuja ni nini, kwa nini? Lakini yani hutaki ile kutambulika kwamba wewe ndiye fulani. Wengine anafika kipindi wamepata nafasi, anaona kwamba kwa huyu wewe anaamua atafute msichana mwingine ili aonekane yuko na hadhi naye. Ule upendo ule wa mwanzo ulishaisha, haupo. Lakini wako kwenye ndoa wako na kuta watu wanaendeleza michepuko, wanafanyaje yote hivi. Kuna vitu, kuna starehe wanaitafuta, kuna upekee fulani wanatafuta ambao sasa ulishaondoka. Na ndoa nyingi sasa hivi zipo kwenye hali kama hiyo, yani ziko huyo. Ukikuta watu wanaenda lakini wanachechemea, watu wanachechemea. Mtu anaweza akasimama akasema, yani mimi niko na amani kwenye ndoa yangu, mme wangu ananipenda, mke wangu ananipenda. Lakini unakuta kuna hali ya misuguano ambayo kwa maombi, kwa kumtanguliza Mungu ndio tunaweza tukafanya ndoa zetu zikawa salama, kwa kuchochea ule upendo ndani yetu. Ukaendelea kuchochea, ukaendelea kuchochea, ukamuona mwenzako ana thamani, una sababu ya kumuonea huruma, una sababu ya kumsaidia kwenye changamoto, una sababu ya kujali hisia zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaniambia, wewe hapo ulipofikia mwachie Mungu. Basi tuliongea mambo mengi, na mimi kweli nilifika wakati nikaridhia. Nikasema basi ngoja mimi nimwache. Kweli nilimtafuta yule mwanamke, nikaambia kwa amani kabisa, sijajua hiyo ndoa yenu mlifungaje, wewe unajua, lakini naomba mimi nikupe talaka. Naomba nikuache huru na maisha yako. Na kipindi hicho mimi bado mambo yangu hayajasimama, bado niko ninaendelea kustruggle. Kwa hiyo huyu mwanamke alichukua watoto, na siku hii nilivyokuwa nimezungumza kwamba mimi niko na amani, naomba nikupe talaka yako, aliniambia asante sana, nashukuru sana, nimefurahi sana, naomba wakati wowote utakapokuwa unataka kuona watoto tutaweka mazingira mazuri, yani kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nikamwambia it's okay, haina shida. Kwa hiyo nikaridhia katika hilo, na sio tu kwa maneno, nilifanya process na tulikutana na huyo mwanamke, kwa sababu huku ngazi za chini hizi zote hizi ngazi, sijui kwenda wapi, mitaa, serikali za mitaa, sijui kwenda kwenye kata huko, sijui kanisani, sijui nini huko, tulishapita, tumevutana mpaka tukawa tumeenda huku juu kabisa, sasa kwenda ndoa kuvunjwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mimi nikawa nimesema sasa mimi I'm okay, niko na amani kabisa. Una amani mwenzako alio mashtaka aliyofungua, una amani na amani kabisa kwa namna njema. Kwa hiyo nikamwacha huyo mama, na nimemkuta kwanza alipokuja, amekuja ile, unajua umekaa sasa. Mimi nilikuwa nimekuja na ndugu zangu kama watatu hivi. Kwa hiyo mwanamke akaja sasa, huyo mke wangu sasa amekuja mke wangu sasa, amependeza hatari. Yaani kwanza kwa kichwani sijui kavaa hiyo nywele sijui ni ya shilingi ngapi yani. Yaani amekuwa mcute, yani unajua mimi mpaka nikasema jamani, kwani mimi nilikuwa nakaga na huyu mwanamke nilikuwa na mzee sheti.
Maana kumbe mwanamke ni mzuri hivi. Yani sasa ndo namuona yule mwanamke alivyokuwa mrembo, amependeza. Nataka nikwambie mwanaume, tafuta hela. Yani mimi hiki kitu nimekiona kwa macho kwenye maisha yangu. Pesa kwa mwanaume ni jawabu la mambo mengi sana. Pambana unavyoweza, tafuta pesa. Unajua mimi nilimwangalia huyu ndo alikuwa mke wangu. Mavazi nadhifu yanafanya muonekano wa mtu uwe wa kuvutia sana. Ni basi tu maskini unaweza ukajihalalishia kwamba hey, mbona mtu unaweza ukavaa tu simple na ukapendeza. Mimi ati sipendi makorogation mengi mengi, mimi napenda simple simple. Kuna nguo simple but classic. Huyu mwanamke hapa amekuja, nikiangalia kiatu, nguo, yani kwanza anavyonukia, amekuja anatabasamu tu, yani anatabasamu, naona anaona raha tu, anasikia raha tu. Basi mimi kwa nia njema kabisa nilimwachilia huyu mwanamke. Sasa naondoka, gari aliyokuja nayo. Yani nakumbuka enzi ambazo tulikuwa tunakaa, ana ndoto ya gari yake. Hiyo ndoto ya gari yake kwa kipindi ambacho alikuwa ananiambia, nilikuwa nikiangalia sokoni inauzwa kama milioni 65 hivi. Yani mke wangu hii gari nakununulia. Mimi sasa ndio nilikuwa nikimpromise hivyo. Wewe vumilia. Miaka imesogea, miaka imesogea, miaka imesogea. Akaja akapata kagari kake kingine. Sasa hivi yuko kwenye gari kubwa. Jamani, yani sasa hivi najiona ningesema niendelee kupambana na huyu mwanamke, niendelee kuishi naye, mimi sasa hivi ningekuwa nishakufa. Maana hizo pressure angenitia huyu mama. Jamani, nisingekuwa naweza kuzungumza haya. Maana kwa mazingira hiki ndicho alichokuwa anakitaka kwenye maisha yake, aendeshe gari ya kifahari. Manake gari hii nilikuwa naangalia hii gari thamani yake inaweza ikawa shilingi ngapi, iwe ni ya mume wake, iwe ni vipi. Hii gari inaendeshwa ina thamani ya mimi ambaye sijui magari, ina maana inafika milioni 200 na sasa milioni 200 mimi nikanunue gari mke aendeshe, natoa wapi? Yaani najipimia hapa sasa hivi kwa sababu ndo amekuja hapo, tumeshavunja, namuona kwenye hiyo gari, au amekodi au amefanyaje. Yaani nikipima maisha aliyokuwa anayataka nisingeweza kumpa. Yaani hata nikilala asubuhi ningeamka nisingeweza kumpa. Na kama ningejitahidi basi hivi labda nimekuwa mwizi, labda mimi nimekuwa jambazi, labda sijui nikaibe wapi hivyo vitu, sijui nifanye kitu gani ambacho kinaweza kanibadilishia maisha kwa ghafla, nije nifanye vitu vikubwa kama hivi. Sasa huyu ambaye yeye kamchukua, yeye kusema kamnunulie gari milioni 100 ngapi, kwani shida yeye ni nini? Sababu ni mtu ambaye ana nafasi na opportunity nyingi, anaweza akafanya chochote. Mimi sikuwa na hiyo pesa. Unajua, nilimwambia ndugu yangu, namshukuru Mungu. Akaniambia kwa nini? Huyu mwanamke angenitoa roho mimi. Yaani angenitoa roho. Dadi ndugu zangu walicheka. Wakasema, yani tena yani ungekufa vibaya wewe. Ungekufa na uchizi unao. Kwamba ikifika mahali unaona kabisa maisha mwanamke anayotaka kuyaishi huwezi uka-afford, yani haiwezekani. Mwanamke anafika kipindi anataka mambo makubwa, nyumba unayoishi naye anaona ndogo, anakuambia I don't like, mimi hii nyumba ni ndogo sana. Nataka nyumba angalau tupange gorofa. Ukijiangalia una pesa ya kwenda kupanga gorofa? Unayo? Haya, anakwambia mimi nataka jiko langu liwe jiko la kisasa. Anakwambia nataka mashine 1 2 3, mashine za kisasa. Unazo pesa? Una. Ukigeuka huko.